Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kwanza.
E bwana, heshima yangu salama kabisa, kipenzi cha Watanzania, nimejaa hapa.
Uko poa?
Niko fresh kabisa, simaona nimejaa tele, nimevimba.
Jezi ya Simba sasa tunaelekea siku ambayo Simba inahitaji kuandika historia. Of course umezungumza mengi sana, lakini kipi special ambacho unaweza ukazungumza na mashabiki wa Simba kuelekea siku ya Jumapili?
Mashabiki wa Simba kwanza wajitokeze. Njia pekee ya kumpiga mpinzani wetu ni sisi kwanza kuwa wengi. Mmeona wa Egypt, mmeona wa Senegal walivyokuwa wajitokeza kwenye uwanja wao Egypt kule walijitokeza.
Senegali mfano bora.
Kwa hiyo kikubwa kwanza mashabiki wa Simba wajitokeze kwa kiasi kikubwa. Unajua tukishaonekana mule uwanjani tuko wengi, tayari wachezaji watapata nguvu na hamasa. Hilo ndo kubwa. Kwa hiyo niwaombe kokote walipo wanunue tiketi, na uzuri umeona Fred Vunjabei katoa ofa. Ukinunua tiketi moja, ukinunua jezi moja unapata tiketi, ukinunua jezi unapata tiketi. Furaha iliyoje, utapata wapi hiyo?
Kabisa.
Kwa hiyo ni jambo zuri hilo.
Yeah. Mwijaku ilikuchukua muda mrefu sana kuonana na Harmonize. Kwa nini ni miezi mitatu?
Sasa hii ndio tofauti, mnajua mimi nimeajiriwa, na hiyo ndio tofauti ya mimi na watu wengine wasiokuwa na kazi. Ndio maana wengine wanakuwa wanalalamika. Mimi huwa nipo busy na natakiwa niandike proposal, nifanye presentation. Mimi ni presenter na kazi nyingi, na nina project kubwa inakuja ya kuonyesha maendeleo ya mwaka mmoja mama yetu Samia Suluhu Hassan katika shule za msingi za nchi nzima, natakiwa nizunguruke nchi nzima. Sasa saa ngapi utaona mtu?
Sawa.
Kwa hiyo mimi ndio sio kumtupa, ni ubize, na yeye anafurahia sana mtu unapokuwa bize.
Kwa hiyo kamtupa kidogo pembeni.
Sasa ndio maana mtu unapokuwa haupo bize ndio matokeo yake unalalamika sijapostiwa. Mmoja pata wanalalamika mtu na ndevu yake, oh sijapostiwa, kwa sababu huna shughuli ya kufanya. Kuta unashinda naye yeye. Sasa mimi nina shughuli ya kufanya, ndio maana tunakuwa busy na tukionana kama juzi tumeonana usiku, tumepiga kikao kirefu cha dakika kama 45.
Konde Village hapa.
Nilikuwa nyumbani kwake kabisa, tumepiga kikao kirefu tukazungumza.
Sawa, bana Mwijaku si ni mmoja kati ya watu ambao tulifunga safari mpaka Mwanza kwenda kwa H Baba. Tulizungumza naye mambo mengi sana. Moja kati ya sababu ya yeye kujitoa Konde Gang, kuwa mbali na Harmonize, kuwa mbali na nyie. Sababu kubwa Mwijaku ni wewe. H Baba anasema kipindi ambacho anahaswa na Harmonize haukuwepo kabisa. Wewe umekuja kipindi ambacho tayari kuna matunda na umeanza kuchuma. What's your comment on that kwanza Mwijaku? Lakini la pili, inasemekana Harmonize alikutuma kwenda kufanya something bad kwa H Baba. Ni kitu ambacho kimemuuma na akasema mwisho wa interview akasema ulaaniwe.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu vya kuvijibu na vitu vya hovyo kama hivyo hutaki kuvijibu. Mimi siwezi kukaa sasa hivi kumjibu mtu alofeli form 4, kafeli form 2, darasa la 7 karisiti, leo unaniuliza swali kuhusu yeye afu mimi nijibu. Mimi nina degree mbili. Na division 1 form 4, na division form 6. Kweli nikae sasa nimjibu mtu wa hovyo kama hivyo? Sina cha kumjibu. Yaani anatakiwa yeye ajifunze kupitia mimi, hilo ndio jibu nitakalompa. Mwambie jifunze kupitia DC Mwijaku. Hilo ndio jibu nitakalomwambia.
Sawa.
Chochote atakachokuuliza mwambie jifunze kupitia maisha ya Mwijaku.
Sawa.
Afanye kazi. Kulalamika kote kwa analalamika. Kote huko mimi ndio nilianza kupambana na mtu, manake huna shughuli. Mwanaume unaendaje kupambana na mwanaume mwenzio? Yaani jiulize tu, mwanaume unaendaje kupambana, unajisifia eti mimi ndio nilipambana. Mwanaume unapambana vipi na mwanaume mwenzio? Ili upate nini? Afanye kazi, aache kuongea ongea, afanye kazi. Atafute kampuni, apeleke vyeti, ajiriwe, apate mshahara, alishe familia yake. Hilo ndio kubwa, afanye kazi. Kukosa kazi ndio huko nang'ang'ania. Mimi wa kwanza, wa kwanza iliweje? Yaani unajisifia eti mimi ndio wa kwanza kwenda kwa mtu fulani. Na wewe na kuingia akili mwandishi kabisa, ndio unaona swali la kuja kuniuliza mimi msomi. Umenikosea sana.
Sikiza basi Mwijaku.
No, mimi niulize vitu vikubwa. Kwa nini uchumi sasa hivi umekuwa? Kwa nini dola imepanda? Kwa nini hela ya Tanzania imekuwa? Niulize vitu critical. Niulize kwa nini sasa hivi mfumuko wa bidhaa unapanda? Je, ni kweli Mwijaku vita inasababisha mfumuko wa bei?
Tafika huko. Sawa.
Kiaje? Kiuchumi mimi nikuchambulie kiuchumi. Kwa nini? Sisi hatuhusiki na vita huko. Kwa nini unaambiwa leo unaambiwa chapati zitapanda 800? Kwa nini unaambiwa petroli itapanda, diesel itapanda? Kwa nini? Niulize hivyo vitu ambavyo vinachambua, nitumie elimu yangu. Usiniulize vitu vya hovyo. Mtu wa darasa la 7.
Sawa Mwijaku, ni kwa nini watu wengi sana walikuwa wanakufuata wewe kukuomba ushauri hasa kwenye swala la mahusiano ya kimapenzi?
Kabisa. Watu wengi wananifuata mimi kuniomba ushauri kwa sababu kwanza mimi ni kijana ambaye kwenye ndoa yangu nimefanikiwa. Mimi ni kijana toka nimeoa ndoa yangu haina mgogoro. Mimi ni kijana ambaye mwaka wa 10 nakwenda.
Mwaka ngapi hivi Mwijaku?
Mwaka wa 10 nakwenda nipo kwenye mahusiano yangu ya ndoa na hadi sasa hivi tunaishi vizuri na mke wangu.
Wewe.
Kwa watu wengi wanapenda kujua mbinu gani Mwijaku. Na leo naomba niwaambie wasanii wengi watu maarufu wamekuwa wakinicheki, Mwijaku nisaidie, Mwijaku nipambanie. Niwaambie tu siri kubwa ya kufanikiwa kwenye ndoa yangu ni kitu kimoja tu. Lazima katika nyumba mmoja awe chini, mmoja awe juu.
Hamwezi wote kuwa na sauti. Lazima mmoja awe na sauti, mwingine asiwe na sauti. Lakini kwa sisi Waislamu lazima umwambie mwanamke arrijalu kawamuna la nisai. Mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Lazima mwanamke akubali kuongozwa ndani ya nyumba. Akikubali kuongozwa kama mila na desturi ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi kuona ndoa yako imeingia mushkeli. Kwa hiyo vijana wengi wamekuwa wakiuliza, niwaambie tu kwenye nyumba, lakini la pili niwaambie nyumba haikai nyumba. Vijana wengi hawafanikiwi kwa sababu nyumba wanafanya inakaa nyumba. Nyumba haikai nyumba ni msemo ambao maana yake ukiwa ndani ya nyumba lazima baba ajulikane, mama ajulikane. Asije shangazi akawa na sauti ndani ya nyumba. Asije mjomba akawa na sauti ndani ya nyumba. Asije anko akawa na sauti ndani ya nyumba. Lazima ndoa yenu itafikia itasambaratika. Kwa hicho akichukue.
Sawa. Sawa. Bana MWIJAKU, jamaa kakuuliza swali zuri sana. Umekuwa ukiwashauri watu wengi sana kuhusiana na mambo ya mahusiano na nini, lakini rafiki yako wa karibu of course ambaye anaweza kaa ni ndugu yako, this time around anaonekana anateseka sana kwenye mapenzi. Tuna kama siku tatu nne, ni mtu ambaye anatushushia tu mikeka kupitia Insta story na nini na nini. Bado anaendelea, bado haja move on kwenye penzi la Kajala. Ulikuja ukazungumza na nini na nini kwamba sometime alikuwa na Brianna, lakini mindset yake yote ilikuwa inamwaza Kajala ndio stuff like that. Bana, ili tunalifanyaje sasa kumweka Harmonize arudi sawa, aendelee kufanya muziki lakini sio kuwaza mapenzi?
Kwanza ujue mapenzi ni chuo kilichowashinda wasomi. Hakuna aliyewahi kufanikiwa akamove kwenye mapenzi na akafanikiwa. Mapenzi yamewashinda wanazuoni. Wasomi wakubwa yamewashinda wa mapenzi. Kwa hiyo yeye anapitia, lazima aumie. Na mapenzi ukitaka ufanikiwe, ukiumia onyesha. Mbona pale anavyoandika ana release, anatoa. Lakini angeamua kukaa nao moyoni angekufa yule. Anavotoa inasaidia. Lakini pia la kubwa, binadamu tumeumbwa kusameheana. Mimi nimwambie, nitumie nafasi pia kumwambia Kajala, hakuna mkamilifu chini ya jua. Allah peke yake ndiye mkamilifu. Usipokosea leo utakosea kesho. Usimnyoshee mwenzio kidole akiwa amekosea. Mkumbushe wajibu wake. Tumeumbiwa kusameheana. Msamehe mwenzio, kesho naye atakusamea. Kwa kubwa niwaambie tu la kufanya hapa ni kurelease. Yeye ana release stress, ana release maumivu, ana release machafuko ya moyo wake. Anayatoa.
Kajala ameonekana kusikiliza mawazo ya watu wengine sana, hususani timu ya pili kule WCB. Ni watu ambao kila siku tunaona wanaposti
Hapana, hapana, kwa yeye, kwa mtu mzima, wala msitaki kumchafua shemeji yangu, msimchafue kabisa. Kajala ni mtu mzima, anajua nini anafanya. Hamsikilizi mtu katika hicho kitu na ni waongo. Hamsikilizi mtu kwa umri aliokuwa nao, mtu mzima ana hekima, anajua nini cha kufanya. Hamsikilizi mtu.
tangu
Anaamua yeye mwenyewe maamuzi yake. Sema nyinyi pengine mnataka kupotosha umma.
Harmonize aanze kulalamika, ulishawahi kuongea na Kajala kumplease by any means?
Kajala nimeongea naye, nilienda kwa Maua Sama. Nilipofika kwa Maua Sama, kumbe anakaa apartment moja humo. Nikaonana naye, akaniambia MWIJAKU, nipe muda nijifikirie. Mimi ni binadamu, nina nyama, nipe muda. Na sio dhambi kupewa muda. Na mimi nikaona ni heshima maamuzi yake ya kumpa muda. Ni mtoto wa kike anajifikiria, biidhnillah inshallah Mungu ataweka wepesi, watarudiana. Amini maneno yangu. Hii clip naomba muhifadhi, na wale wakirudi moja kwa moja ndoa.
Kitu kimoja cha kuongezea hapo MWIJAKU, masaa machache ambayo amepita Harmonize ameandika kwenye Insta story, akaelezea tukio ambalo lilitokea polisi, yeye pamoja na Kajala, akaelezea kwa upana sana, na kikubwa zaidi
Ndio maana ya kuweka wazi. Ngoja wewe,